Ni siku ya tatu leo kwenye tamasha la Land Rover Festival ambalo limedhaminiwa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda. Lengo la tamasha hili ni kuwaweka watu karibu, lakini kufungua fursa za kibiashara, mambo ya utalii hasa katika mkoa huu wa Arusha. Niko na brother hapa, tunaweza tukazungumza mengi kidogo kuhusiana na tamasha hili. Kama unavyoona Land Rover yake iko hapa nyuma, so atajitambulisha na atatuambia kuhusiana na tamasha hili la Land Rover Festival. My brother, mambo vipi?
Mambo poa sana.
Naam.
Yeah, mimi naitwa Vincent Mapunda, ni mkazi wa Arusha na binafsi kwa tukio hili la ambalo lipo leo la Land Rover Festival, mimi ni mwanachama katika hizi social club za Land Rover, na kwa tukio hili kama kwa ukubwa wake limeweza kutukutanisha members wengi na wengine pia ambao walikuwa sio member na kwa sasa wengine wanajoin kama member, na imekuwa ni networking nzuri na imefanya kukuza network.
Yes. Yes. Okay.
Network yetu imekuja kuwa kubwa na ina maana inakuwa katika hata katika level ya kibiashara na level ya kufahamiana katika mambo mawili matatu.
Okay.
Na katika upande wa utalii imekuwa na ni kichocheo kikubwa kwa sababu tumeona wageni wengi wametoka nje, tumeona watu wengi wametoka mikoani, wote wanaotoka nje na wanaotoka mikoani, wote wanapokuja katika eneo fulani, ina maana inakuwa ni kama wageni au ni tuseme wanakuja katika kuja kutalii. Wengi wanakuja Arusha, wameenda Arusha jana, wameenda Arusha National Park, wengine wameenda Tarangire, wameenda Ngorongoro.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo yote inakuwa katika kukuza utalii.
Okay.
Na niseme tu kwa tukio hili kwa kufanyikia Arusha limekuza kwa namna fulani, limekuza utalii kwa kiasi kikubwa,
Utalii umekuwa sana.
imekuwa sana, na kutokana na kuwepo kwa Land Rover Festival, ina maana hii ni level nyingine ambayo wale ambao walikuwa hawaijui Tanzania basi wanaijua Tanzania sasa kwa kupitia Land Rover Festival, kwa maana ya rekodi ambayo imevunjwa ya Guinness.
Tumewatoa Germany kwenye rekodi.
Wajerumani mpaka sasa hivi wamebaki midomo wazi, hawaamini kilichotokea, maanake ni kama wamepigwa na kitu chenye ncha kali.
Wanasema kwamba kwa kuwa tu Germany hamna ma Land Rover mengi na Tanzania Land Rover ziko nyingi, ni maana imekuwa rahisi zaidi kwa kuivunja hiyo rekodi. Hii ina ukweli ndani yake.
Tuweze kusema tu kwamba sio kwa sababu wao labda hatuwezi kusema kwamba Land Rover zao zilizo Ulaya zimekuja Afrika zaidi kuliko zilivyobaki kwao.
Yeah.
Tunaweza kusema tu pia Tanzania au tuseme East Africa watu wamekuwa na mapenzi sana na Land Rover hizi kutokana na labda historia ambayo iko hapa. Kwa watu wengi wamekuwa wakipenda kumiliki gari hizi, na hasa ukizingatia miaka ya nyuma gari hizi zimetumika sana kwenye utalii. Utalii kwa maana kwenda Serengeti, Ngorongoro, TANAPA pia wamekuwa wakizitumia, Ngorongoro wamekuwa wakizitumia, serikali wamekuwa wakizitumia mpaka sasa hivi serikali wanazitumia. Ina maana ni gari ambazo zinaaminika na ni gari ambazo zinafanya vizuri. Kama zingekuwa ni gari za mashaka mashaka, tusingekuta bado zinatumika na serikali au zingekuwa zinatumika sasa hivi. Kwa hiyo ni gari ambazo ni za uhakika na ni gari ambazo kwa sisi kama Tanzania tumezipokea vizuri, labda kutokana na nature ya mazingira yetu. Ujerumani inaweza ikawa labda pengine magari ni machache kutokana na labda mazingira yao sasa hivi hayaruhusu sana kuwa na gari ngumu sana kama tunavyokuwa kwenye mazingira yetu.
Okay.
So mazingira yetu barabara nyingi ni za rafu. Kwa hiyo kwa Land Rover imeaminika tokea siku nyingi kwamba inafanya vizuri na ndio maana inapata ushawishi mkubwa. Na Land Rover pia unaposema unafanya pimping, let's say kama gari kama hii.
Yeah.
Hii ni Land Rover ambayo ilikuwa ya kawaida kabisa. Yaani Land Rover mimi nimeinunua ikiwa ya kawaida, ikiwa ni double cabin ambayo ni pickup.
Okay. Ya kawaida kabisa.
Lakini ya kawaida kabisa, lakini nimeibadilisha katika muonekano ambao ndio ambao unauona sasa hivi, muonekano ambao umekuwa unavutia na inapokuwa unaifanyia modification Land Rover huwa ina appreciate sana.
Unataka kuniambia kupitia sasa tamasha hili la Land Rover Festival, maana yake kwamba Land Rover zinaenda kuwa na gharama kubwa zaidi kwenye sehemu ambazo wanauza na hata mikononi watu wanapoenda kununua, maana yake zitakuwa na bei zake zitakuwa ni za moto sana.
Bila shaka lazima bei iwe kubwa, na sio tu kwa Land Rover ambao unaiona iko barabarani, hata zile ambazo ziko juu ya mawe, hata zile ambazo zimechakaa ziko yadi zinapandishwa thamani sasa hivi, kwa sababu watu wengi, gari nyingi tumeziona hapa zimekuja zikiwa zilikuwa juu ya mawe kabisa zimechakaa, lakini bei yake sasa hivi ukiigusa, ukiulizia ile bodi chakavu tu, bei yake unaweza ukakimbia ya moto, kwa sababu Land Rover sio tu kwa sababu ya safari, sio pia ni ina test fulani unapoendesha, tofauti na magari mengine ambayo tumekuwa tukiyatumia.
Ya moto. Okay. Gari yako hii una muda nayo gani?
Hii gari ina miaka nayo kama mitano, miaka 5.
Na imekuingizia faida kiasi gani kwa kipindi chote ambacho umeinunua na umeipimpu namna hii? Imekupa faida kiasi gani?
Tuseme katika faida, kwa sababu miaka 5 kwa gari kama hii, tuseme katika biashara zangu imekuwa ni sehemu ya moja ya asset ambayo imekuwa imeongeza katika mzunguko. Huwezi ukaiona faida moja kwa moja kwenye gari, lakini inakuwa imeongeza ule mzunguko, imekuwa ina mchango mkubwa katika kufanikisha shughuli zangu.
Okay.
Yeah.
Sawa, mimi nataka nifahamu Arusha sasa ina basti kiasi gani kwenye sekta ya utalii? Maana yake Arusha inakuwa kwa kiasi gani au imebasti vipi kwenye sekta ya utalii mara baada ya kufanyika tamasha hili la Land Rover Festival?
Kwa watu wengi ambao wako mikoani na watu ambao wametoka nje ya nchi, wanapokuja Arusha, wanapoambiwa Arusha ni mji wa kitalii, na wanapokuja hapa na kuona utalii na shughuli za kitalii jinsi zinavyoendelea hapa, wengi hawawezi wakawa wameondoka watupu.
Yeah.
Wengi wanaondoka na ile notion ya kwamba naenda kujipanga nije niwekeze Arusha katika labda safari company au katika hoteli au katika makempu au katika shughuli zinazohusiana na mambo ya utalii.
Okay.
Kwa sababu utalii ni mpana. Utalii haupo tu kwenye magari, kuna accommodation, kuna transport kama hivi, kuna zile tourism services. Yani kuna watu wanauza sabuni, kuna watu wanauza mafuta, kuna mambo mengi ambayo yanafanyika katika kufanya utalii uende smooth.
Yes. Uende viral.
Kwa hiyo mambo ni mengi.
Okay, mimi nataka nijue pia maanake matamasha kama haya yanavyokuja pia kuna fursa za kibiashara sasa ambazo zinafanyika. Maana yake mtu ataleta biashara hii, atafanya biashara hii. Kwa upande wako pia umetuambia unafanya biashara. Wananchi sasa wanataka wafahamu aina gani ya biashara ambayo umeileta hapa kwenye Land Rover Festival viwanja vya Magereza mkoani Arusha.
Asante sana. Mimi binafsi nimekuja hapa nikiwa na bendera mbili.
Yeah.
Kama unavyoziona kwenye gari, nina bendera mbili. Moja ni nina kampuni ya safari ambayo ni African Beatles ambayo unaweza ukaiona hapa. Na pia nina peperusha bendera ya Photons Energy. Photons Energy ni kampuni ya inayojihusisha na usambazaji na ufungaji wa mifumo ya umeme wa sola.
Okay.
Ni kampuni ambayo kwa sasa hivi tumetimiza miaka 10, tumefanya anniversary juzi na bado tuko katika ile season ya anniversary.
Yeah.
Kwa maana ya kwamba kwa miaka hii 10 tumekuwa tukihudumia mahoteli, tumehudumia makempo, kufunga umeme katika sehemu mbalimbali za makempo na malodges sehemu mbalimbali.
Yeah.
Photons Energy kwa ukubwa wake inafanya kazi ndani ya nchi na nje ya nchi. Tumeshafunga miradi mingi Zanzibar kule, kuna miradi ambayo tumefunga Pemba ambayo ni kwenye visiwa vya Kokota na Njao, kwa watu ambao wanajua Pemba kule maeneo ya Wete. Tumefunga kule miradi mikubwa ambayo inaendesha umeme kwa ajili ya kusaidia wanakijiji wako ambao wako kwenye visiwa, nje ya visiwa vile vya Pemba.
Yeah.
Tumefunga sola katika maeneo ya Mnazi Mmoja, Unguja kule.
Yeah.
Sehemu nyingi tu ambazo maeneo ya Zanzibar, kwa maeneo ya ndani ya nchi hapa sehemu nyingi sana.
Okay.
Pia tunafunga sasa hivi, tunafunga tunapoongea sasa hivi tuna timu yetu iko Ghana. Kama Photons Energy tunafunga mitambo ya sola katika maeneo ya nchi nyingine ambazo za Afrika.
Sawa.
Kwa nimesema katika Ghana tuna Cameroon, tuna Somalia hapo Mogadishu.
Yeah. Yes.
Tunafunga Nairobi, Mombasa kule kwenye maeneo ya beach. Unaweza ukaona kwa namna gani kama Photons tunakuwa tunafanya katika level ambayo ni ya mbele zaidi ukikompea na watu wengine ambao wanafanya mifumo kama hiyo hapa mjini.
Okay.
Kwa hiyo kwa biashara kama hii tunapokutana leo kama hapa au tunapokuja kama hapa, tunautangazia umma kwamba sisi tupo wanapokuwa na mahitaji ya sola, wanapokuwa na mahitaji ya umeme katika makempu yao, sisi tupo kwa ajili ya kuwasaidia kama tulivyowasaidia wengine ambao wanaendesha shughuli zao za hoteli na wamerelax.
Masuala ya umeme yale yamekuwa, tunapokuwa tunamaliza zile changamoto zao wanakuwa wana relax, wao wanaendelea na mambo mengine, wanahangaika kutafuta wageni, lakini masuala ya umeme tunakuwa sisi tumekwisha maliza.
Okay, lakini pia hizi issue tunadili na wasanii, maana wasanii pia ni watu ambao wanapushi sana vitu kama hivi. Je, kuna wasanii ambao tunafanya nao kazi kwenye masuala ya utalii?
Kwa unaongelea labda katika Tanzania, katika Arusha, katika level gani?
Mimi naizungumzia Tanzania.
Wapo ambao na wasanii ambao wamejitokeza, nimeona kama kina Nakaya. Nakaya tunamchukulia kama msanii ambao amejitokeza katika kutangaza, amekuwa na vipindi vyao katika TB channel ile ya tunaita channel gani ile, Safari Channel eh?
Yeah.
Amekuwa akijitangaza kule, wanaenda vizuri na wako baadhi ya wasanii ambao wanafanya shughuli za kutangaza katika utalii, lakini japo wengine hawajionyeshi sana, lakini tunawaona akina Alikiba.
Tanzania Safari Channel.
Niliwahi kuwaona akina Alikiba katika mbuga za Mikumi, nafikiri kuna kipindi walienda kwa zile zote ni harakati.
Okay.
Wako kina Bongo Zozo tunamweka katika
Katika sehemu ya msanii pia
msanii kwa namna anavyoendesha mambo yake.
anavyofanya.
Kwa hiyo tunaweza kusema wasanii wana mchango wao, lakini japo nauona kuna kila sababu ya kuhamasisha wasanii na Watanzania kwaweza kutambua na kuvipromoti vitu vyao vya ndani, kwa sababu wengi wamekuwa wanafikiri kwamba mambo mazuri ni ya nje tu.
Okay.
Nimekutajia hapo nakwambia tunafanya kazi mpaka Ghana huko, tunafanya kazi Somalia, tunafanya Kameruni, ni Watanzania na tuko hapa Arusha tu na tunafanya kazi kubwa ambazo serikali ya Tanzania wakati mwingine pia na yenyewe inakuwa kama yuko nyuma kututambua.
Okay.
Lakini tunapoweza kusema kwamba tunafanya kazi na nje ya nchi, tunapata tuzo kimataifa, tunaweza kupata tuzo za kampuni iliyofanya mradi bora Afrika. Imagine tunaenda kuchukua tuzo kule Norway, tunachukulia tuzo Nairobi, tunachukulia tuzo Rwanda huko, lakini unakuta kwa Tanzania tunakuwa kama vile sisi wanyonge wanyonge.
Au sio? Okay. Okay. Okay, sawa sawa.
Ni watoe tu hofu, wa Tanzania sio wanyonge, tuko wa Tanzania ambao tunafanya mambo makubwa tu na tuna ujasiri mkubwa.
Ambao tuko vizuri.
Tembelea Photons Energy, ingia kwenye website yetu ya Photons, unaweza ukaona baadhi ya kazi zetu ambazo tumefanya kubwa, ambazo za mfano za kuweza kuonyesha hiki ninachokiongea.
Okay, mimi nataka tumalizie hizi, maanake mtu unaweza sasa ukamuelewesha akafahamu nini ni nini hapa ukiangalia.
Ya, kutokana na tukio la leo kama kampuni tulikuja kuonyesha hizi solar power stations. Hizi ni solar power stations ndogo ambazo unaweza ukaenda nazo popote.
Okay.
Kwa gari hii hapa inatumia mifumo ya kama hii ambayo inachajiwa kutoka kwenye sola na pia unaweza ukatumia kuchaji kwa kupitia gari. Unaweza ukaplug kutoka kwenye gari ukazichaji wakati unatembea, ukifika mahali unafanya matumizi yako ya umeme ambayo yatakuwa katika mifumo ya AC au DC. Kama matumizi yako yako katika DC au AC, yenyewe inaruhusu. Kwa hiyo utaichaji katika mifumo ya umeme wa jua, labda kwa kupitia sola au kwa kupitia mifumo ya gari inavyochaji kama betri, na pia ikishajaa ina maana unaweza ukatumia kwenye kempu yako, unaweza ukatumia sehemu mbalimbali, kama unaenda labda kwenye mikutano, labda hii mikutano labda watu wanaenda kisiasa, wanaenda mahali wanataka kufanya matangazo pale, kufanya mikutano yao.
Yeah.
Kwa system kama hii anaweza kuendesha mambo yake pale bila shida na akatumia masaa kama 4 5 bila system kuisha.
Okay. Na gharama zake zikoje mfano kama hii na hii?
Gharama hii kwa kuwa sasa hivi tuko kwenye promotion ya 10 years anniversary, tumeshusha bei hii, tunauza 2,300,000. Ni mfumo ambao una watts 2000.
Na inadumu kwa muda gani ikiwa imechajiwa?
Hii ikiwa imechajiwa na ukiwa unatumia katika full ile maximum power, unaweza kutumia masaa kama 8.
Masaa 8.
Lakini kama unatumia katika low, I mean below ile maximum ambayo imeandikwa, unaweza ukatumia masaa hata 24, unaweza ukatumia hata siku 2 ikiwa imejaa.
Okay. Na hii ndogo?
Hii ndogo hii ina watts 1000. Hii unaweza ukaichaji kwa kupitia gari kama unachaji kwa kutumia ile cigarette light, au unaweza ukatumia solar.
Okay.
Hii hairuhusu kuchaji kwa kupitia AC, yani kwa maana ya TANESCO. Lakini hii hapa inaruhusu TANESCO kuichaji na inaruhusu solar kuichaji. Na inatoa umeme kama wa TANESCO na unatoa umeme wa DC kwa wale ambao wanaelewa DC, umeme ambao ni direct current.
Okay. Msanii gani tunamkubali sana kwenye muziki?
Wa ndani ya nchi au nje?
Wa ndani.
Kwa ndani ya nchi ni changamoto kidogo kwa sababu wasanii wako wengi. Labda niseme tu
Msanii namba moja tuseme tunampa nani wa Tanzania?
Kwa msanii namba moja kwa namna alivyojibrand ni Diamond Platnumz, kwa maana ya kwamba amekuwa akishika tuzo nyingi na hakuna uwezi kusema kwamba sio namba moja. Lakini tunamkubali Harmonize, tunakubali wasanii wengi tu, tunakubali akina Alikiba. Lakini niseme tu kwa kama Mtanzania msanii ambao unaweza kusema anatuwakilisha ni Diamond, na tumekuwa tukiona akifanya show zake ambazo zimekuwa zikiwakilisha nchi kwa ukubwa.
Ah, okay. Tunafahamika kwa majina gani my brother?
Mimi naitwa Vincent Mapunda, ni mkazi wa Arusha hapa na ni mwenyeji hapa Arusha mjini.
Au sio?
Yes.
Bana, asante sana kwa time yako my brother. Bado tuko hapa katika viwanja vya magereza. Nilikuwa na my brother hapa Vincent na amezungumza mengi kuhusiana na shughuli ambazo anazifanya za mambo ya utalii kupitia gari yake, lakini pia ni mfanyabiashara wa sola ambapo anapatikana sehemu hizo ambazo amezizungumza. So bado tuko hapa katika viwanja vya magereza tukiendelea kupiga story mbili tatu na ndugu jamaa na marafiki ambao wamefika hapa viwanja vya magereza. Yo, kutokea hapa viwanja vya magereza na my brother Vincent, Uzuri-Tv kila siku kila wakati, hakika tupo kwa ajili yako. I'm out.